NASSORO Yanga, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka sasa hizi.
Wewe kama iki. NASSORO Yanga, tumeshuhudia mchezo wa mashabiki dabi kati ya mashabiki wa Young Africans pamoja na wa Simba Sports Club, mchezo ambao hujatamatika kwa dakika zote 90, lakini wametangazwa kuwa mabingwa wekundu wa Msimbazi kwa kushinda goli 2. Tuanzie hapo, changamoto ni nini kwa dakika zote 90 kutotamatika, na pengine Young Africans nini ambacho mnasema kwenye mchezo huu?
Hii mechi haijawa na ya mashabiki. Kwa sababu sisi tulizamilia tunakuja kucheza mechi ya mashabiki. Kwa sababu mechi hii sisi tumetoa promo na sehemu zote tunazopita, ambayo mechi za mashabiki mainfluencer wa Yanga na mainfluencer wa Simba, ambayo sisi tunaongea na media, sio wale. Na kama umeona uongozi wa Yanga hakuna aliovaa mchezaji yoyote kama sio wasemaji sisi jezi hizo. Umeona sisi tumegiwa na klabu hizi kama wasemaji leo wana mechi yao, lakini tulivyokuja uwanjani tumekuja kuona tofauti. Si ushaelewa, wamekuja kucheza watu ambao wengine wanacheza ligi daraja la kwanza, wengine wanacheza Simba B. Rafiki yangu ikawa tafani, sio mechi tena hii. Kwa sababu unaona mashabiki wote waliokuja leo hawajaja kuja kuwataka kuwaona hawa. Mashabiki wamekuja wanataka kutuona sisi. Tunawakosoa wachezaji, tunaweza. Sasa sijui kama mashabiki leo kitu walichokuja kukiona ndicho walichokiona. Kwa sababu hata kama ulivyomsikia Msheli aliongea, yeye atakaa kutuangalia kina NASSORO Yanga, kina Mwalimu Yanga wanachokosoa wapo sahihi. Si ushaelewa? Sasa leo wale wachezaji wameona nini? Watu waliotaka kuwaona wameona? Hakuna. Kwa hiyo sisi tumeona waliofungwa sio mashabiki wa Yanga. Na pili, mimi nikiongeaga waamuzi, watu wengi wanasema mimi nawakera na wauzi. She wangu, muamuzi unachezesha ligi kuu, unakuja kuharibu mechi hii kweli?
Kwa upande wako unaona changamoto ilikuwa kwa mwamuzi ndio ilipelekea?
She wangu, muamuzi ndo kasababisha mechi isiishe. Hakuna shabiki wa Simba wa Yanga aliotoka uwanjani kama hajajua muamuzi ndo kasababisha nani mechi hiyo. Mara ya kwanza kakataa penalti, hakuna siona. Nadhani hata huko kwenye TV walivyoona, nadhani wamesema. Kaja tena akarudia kile kile. Kwa maana yake hii mechi tunajua uongozi wa upande wa pili waliamua kama kuja kufuta hani matatizo yao kwenye mechi hii.
Unamaanisha nini NASSORO?
Ya, kwa sababu hii mechi wenzetu walivyokuja tofauti tulivyotegemea sisi. Kama uliona zilivyoshuka kwenye gari NASSORO Yanga, Godi Yanga, uliona kwenye picha wameingia kina nani? Haya, wewe umewaona kina nani kuna GB 64? Tunawazungumza sisi. Umewaona kina Kisugu ambao tulikuwa tunawataka sisi, umewaona? Sasa hiyo utasema mashabiki.
Je, NASSORO, unafikiri kwamba kwenye mechi zinazofuata ambazo mtakutana tena kuna haja ya kuandika kabisa ya kwamba pale mechi hii ni influencers na sio mechi ya mashabiki?
Shehe wangu, sio kuandika hadi kwenye maredio, kwenye ma TV tulivyokuwa tunaongea, maana tunakuja kucheza sisi, sio wale.
Nini kimetokea?
Mashabiki walivyojaa hivi wamekuja kutuangalia sisi tunaokosoa kusudi na wao mashabiki watukosoe. Sasa mashabiki leo sio wametuona. Babu ameletwa mtu anakimbia. Shehe wangu sikiliza. Kuna watu wamekuja kwenye mechi hii kusudi kuondoa migogoro yao kwa ajili ya mechi hii. Kwa sababu hata muamuzi ukimwangalia, hani mechi naye muamuzi kama yule anaenda kununuliwa mechi. Kweli muamuzi kama yule hani anakuja kuharibu mechi ambayo hii mechi sio ya ligi na wala sio Azam Federation. Hii mechi kweli ndio unakuja kuharibu. Hadi waamuzi kama hao unategemea utaenda kuwaona mechi za kimataifa wanafundisha? Unategemea hiyo waamuzi kama hawa wanaweza kwenda kuitwa waende kuchezesha nje? Shehe wangu, kama unaichukia Yanga, sisi leo haijacheza timu ya Yanga, imecheza mashabiki. Shehe wangu, sisi tumefurahi wameshinda, wachukue kombe.
Huenda utakuwa ni mwanzo mzuri wa wekundu wa Msimbazi kwa upande hata wa senior team.
Sasa babu yangu unasema senior team, hapa imecheza senior team. Hapa tulisema tucheze sisi. Si ushaelewa? Ahmed Ally kaja kuleta vitu vingine tofauti.
Sio kwamba inaenda kuongeza motivation
Motivation kutufunga sisi.
kabisa.
Yaani sisi tuliocheza Simba B na sisi ndio wasema wanaenda kuongeza nani? Kama wanajiona ndio wameifunga Yanga wakashangilie. Si hatu wakatazi.
Kwa upande wako haijafungwa Yanga, brand ya Yanga ilionekana ipo. Ni Yanga pia.
Mimi sijakwambia hawajafungwa Yanga.
Sisi tumefungwa sio na mashabiki wa Simba. Sisi tumefungwa na watu waliokosea, waliokotana, wanaocheza ligi daraja ya kwanza, ligi daraja la pili, kauli waona ndio walikuwa wanaocheza ndani. Sasa wewe Baraka aende kushindana na mtu anacheza ligi daraja la kwanza, wewe Baraka mazoezi hapo wapi? Godi Yanga aende kukimbizana na mtu anacheza ligi daraja ya kwanza, mazoezi yako wapi? Shehe wangu amekuja kutuharibia.
NASSORO, lakini magoli ni ya halali.
Nani?
Magoli ni ya halali.
Sasa ndio maana wamepewa kombe.
Sawa, sasa NASSORO, wewe utuambie shida ilikuwa wapi?
Shida upande wa Simba wameleta mamluki na mwamuzi akaja kuharibu mechi, kwa sababu mechi imevunjika, mwamuzi kaharibu mechi. Mashabiki siku hizi mpira wanajua, mashabiki siku hizi wanaona. Kwa sababu gani? Mipira siku hizi watu wanaangalia Ulaya, Passport wanarudia, si ushaelewa? Kwa hiyo wa mashabiki wanajua, na Yanga sio Simba. Mashabiki wa Yanga wakigaili wamegaili, na ndio maana unaambiwa daima mbele nyuma mwiko, si ushaelewa? Ndio maana kila siku nakwambia uburuzwaji wanaoburuzwa Simba, Yanga uwaburuzi. Mfano mdogo leo umeona?
Hii ndo misimamo ya Young Africans.
Huo ndio msimamo popote Yanga fika, yoyote Yanga fika tu mkute hivi. Akigaili kagaili. Sisi hatuna shida na wala hatujachukia. Tumeomba wape kwa sababu wana shida ya furaha.
Lakini kwa mwanzo huu NASSORO, pengine tutarejea nini huko mbele kwa mwanzo huu?
Sasa mwanzo huu sisi au ligi?
Kwa hiki ambacho kimetokea.
Sijakueleweni. Hapa tumefungwa sisi mashabiki. Haijafungwa ligi. Shehe wangu ligi imefungwa na mwanzo vipi? Kuna mwanzo gani?
Yaani kujumuika wote kwa pamoja mashabiki wa Simba na wa Yanga kufanya kitu kama hiki.
Sisi hatuwezi kucheza tena nao mpaka tukae na makubaliano ya maandishi.
Yaani NASSORO hamtaki kucheza mpaka mkubaliane tena.
Kwa sababu sisi makubaliano yetu, kama umesikia sehemu yote tuliozunguka, tunacheza sisi, sio wale. Na mashabiki waliokuja kutuona sisi sio wale. Wewe ulitegemea anacheza nani ile?
NASSORO Yanga.
Haya, mule umemwona NASSORO Yanga. Wewe ulitegemea leo umuone GB64. Mule umemwona GB64.
Lakini Dr. Mo kaonekana na kaingia kambani.
Sasa kama mtu ajui akicheza nao ajua, anajua mmoja. Baada ya Dr. Mo na Mzalamu nitajie shabiki wa Simba mwingine nani kacheza? Unamjua wewe, unamuoji kila siku. Nimekugea mweke na ukimtaja anatembea uchi. Ukitoa Dr. Mo na Mzalamu alioanza, shabiki wa Simba uliomuona kaanza kikosi chao first 11 nani? Alafu twende kwa Yanga. Baada ya sisi toshaona hawa washaita tu kuanza kupigiana simu, walianza walitufunga. Sio mwamuzi ndo akaanza kuharibu mechi. Maana na sisi tukaanza kupigia simu watu waje.
Ona nyie mlitaka kuingiza mamluki.
Kama tungejua mapema na sisi tungekuja nao. Ila sisi hatujajua tunacheza. Hey, Hamadi. Kuna nini? Kwanza kuwapigia simu mpaka wachezaji wetu wanakuja. Wa Yanga B tushafungwa goli 2. Baada wale kuingia, refa tayari kashakula mlungula. Tuzungumze tusiogope, refa kala mlungula mechi hii. Kama refa mwenye akili timamu anaochezesha ligi kuu hawezi kuja kuchezesha mechi hii ya mashabiki hivi.
Ona NASSORO, kama kilio kimeanza kwa refa mapema, na hii nayo mtaomba refa kutoka nje.
Tulikuwa unasema tunaomba marefa mapema. Kwa hiyo kuna muendelezo kwani?
Kwani hapa ndo mwisho NASSORO?
Sasa kwani hii ligi sio sema tunaendelea?
Yaani kwa maelezo ya kwamba ya wasemaji wenu wanasema ya kwamba mtacheza tena, sio sasa hivi.
Sasa tunacheza
Lakini mtacheza, lakini mtakapocheza tena wanategemea kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya tofauti tofauti. Maana yake mtakaa mkazungumza, muweke sheria, vigezo na masharti. Kwa sababu mechi ya leo inaonekana hamkuweka vigezo na masharti NASSORO.
mpaka ipangwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mpaka ipangwe kama sisi tutakubali kucheza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.